Bwana, kwenye mitandao ya kijamii kinachozungumziwa sana ni kuhusiana na kile ambacho Uncle Shamte ameweza kukiandika kwa Mama Dangote. Siku zote tunajua kwamba wawili hawa wapo katika mahaba mazito au katika ndoa yenye mahaba mazito, au sio?
Sana kabisa.
Ya, na siku zote tunaona kabisa vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mama Diamond kila siku anakuwa akimposti Uncle Shamte pamoja na yeye na wakiandika caption ambazo siku zote zilikuwa ni za kubamba, au sio?
Yaani wanaandika caption ambazo yani walifaa waandike vijana bana.
Walifaa waandike vijana bwana, lakini wazazi hawa wapo katika umri fulani hivi, lakini wanaonesha wana mahaba mazito.
Wanaonyesha wanapendana sana. Yaani yeah, very romantic. Yani wanaonyesha kwamba unajua kama vile wanatufundisha vijana jinsi ya kupendana nitakuwa mwishije bana.
Kweli. Yeah. Yeah. Kwamba
Unajua bana ni watu wenye umri kama Uncle Shamte na Mama Diamond ni wachache sana ambao wapo wanakumbushana maneno kama haya, wanakupenda mke wangu, nakupenda mume wangu, ni wachache sana.
Okay.
Yeah.
Na watu wengi wanasema kwamba inawezekana hawa wanaonekana kupendana sana kwa sababu wamekutana uzeeni, kwamba Uncle Shamte yani huyu Mama Dangote akiwa na uwezo fulani wa kifedha, so Uncle Shamte lazima anyenyekee, na akishanyenyekea basi mwanamke yote ukishamshukia chini basi unakuta mnapendana, au sio?
Yeah. Yeah, kwa sure.
Ya, wengine wanasema hivyo kwamba ni sababu ya pesa ambazo Mama Dangote anamiliki, ndio maana Uncle Shamte katulia naye na nini.
Anazo.
So unakumbuka kipindi kile ambapo Queen Darleen alikuwa na kwenye 40 ya mtoto ambaye ni Nasibu Junior, walikuwa Uncle Shamte na Baba Diamond.
Nasib Junior.
Yaani Uncle Shamte na Mzee Abdul wako hapa na pale, yaani wamepangana kabisa.
Yeah. Yeah.
Huyu hapa Uncle Shamte, huyu hapa Baba Abdul. Uncle Shamte akapewa mtoto. Baada ya kupewa mtoto anacheza akacheza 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 akamaliza akamkabidhi babake Diamond, mzee Abdul yule mwenyewe.
Mwenyewe G kabisa.
Watu kumbe wanapatana.
Yeah.
Design kama Uncle Shamte akaweza kufanya interview na kuulizwa kwamba kumbe wewe unapatana na Mzee Abdul. Mimi nilikuwa nadhania, si unajua tena mwanume wao wanaume wawili ambao
Yeah, kwamba mke wangu huyu bana
wapo katika mwanamke mmoja kidogo inakuwaga ni shida kuelewana, au sio?
yani huwa yani yeah, ni vigumu sana.
Na ukizingatia tena Diamond tayari ana mafanikio na yale mafanikio kidogo tunaona baba yake yako naye mbali.
Yeah, kweli.
Kwa baba yake watu wengi walitarajia akikutana huyu mzee ambaye sasa hivi anapiga zile mali anaweza kamaindi, au sio?
Nataka mind lakini yule mzee bana, mzee nani Nasib ya Nasib, mzee Nasibu nani Mzee Abduli ni mtaalamu sana ise kiukweli sana sana.
Mstaarabu sana, mstaarabu sana. Mzee Abdul.
Unajua hata watu wanaenda ukiangalia interview zake watu ukienda kumhoji ni mtu humble sana afu ajali yani unamzee mzee kwa si mzee una issue gani?
Yeah, mzee fulani ambo sana.
Amini nipo bana anauza midundo bana.
Nauza viatu bwana, viatu vya mtumba bwana.
Anauza viatu unaona. Yeah, kwa
Bwana, lakini vile vile Uncle Shamte aliweza kufanya interview na kusema kwamba kila mmoja ana wakati wake. Yeye alikuwa na wakati wake na mimi huu ni wakati wangu.
kabisa afu hilo swala ashaye kuliongea na mzee Abduli mwenyewe kwamba bana, najua ule ulikuwa ni wakati wangu nikafanikiwa kupata mtoto nikazaa ambao ndo Nasibu, lakini sasa huu wakati ulipita sasa, naye lazima asingeendelea kubaki hivyo hivyo single mama muda wote.
Eh? Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ilibidi naye aolewe. Kwa hiyo kuolewa na mwanaume mwingine hamna, sina hiana yoyote. Kwa yule mzee ni mstaarabu sana, mzee ambaye anaongea maneno ya busara, ya of course.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Bwana.
Lakini bana mimi nakuwa kwani Uncle Shamte si ana mke mwingine kabla ya lakini sasa kwa nini mahaba sana ameonyesha yamelalia sana kwa
Ana mke mwingine kabla ya Mama Dangote. Huwezi ukajua nini ambacho anapata kwa Mama Dangote bwana.
eti eh? Yeah, sure.
Ndio maana watu wengine wanasema ni pesa nini, au sio?
Kwa sababu ya pesa. Maana maneno anayoandika bana watu wanaacha hoi sasa. Mbona huyu anafunga sana hivi ezifu ndo mara ya kwanza kupenda? Ya, yani ndo vitu kama vile bana.
Sasa kitu ambacho leo Uncle Shamte kaweza kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kumpost Mama Dangote akiwa naye na kuandika kwamba sijui kama wote walioingia kwenye ndoa wanaenjoy kuoa kama mimi. Sijui kama wote walioingia kwenye ndoa wanaenjoy kuoa kama mimi. Najiuliza tu, alafu majibu yanasema ndoa ni daraja tu, ila kinachokufa kwake ni moyo. Anasema moyo wangu ulianasa na ukanasika. Unaona eh? Anasema Idi Mbaraka eh? Sasa anasema kwamba ndoa waga ni daraja tu lakini kinachopenda na kufa kwa mtu waga ni moyo.
Ya kweli. Waga ni moyo.
Anasema moyo wangu bwana umenasa na ukanasika. Mama Dangote akaja akamjibu na kumwambia kwamba tamba mume wangu, uwanja ni wako. Jibu fulani hivi ambalo ni amazing kwamba jitawale, tamba mume wangu, uwanja ni wako.
Yani inazidi tu kumuinspire yani jitawale baba. Yani mimi uwanja ni wako. Sasa unajua maneno kama haya kama mke wake anayaona, unajua hata kama saa dini inaruhusu bana kwa wanawake wawili, watatu, wanne, lakini itakuwa upendo sawa.
Upendo utakuwa kwa wote. Na labda hata kule pia upendo unapewa hivyo hivyo. Huwezi ukajua.
Lakini sasa mke wake hayupo Instagram eh? Mke mwingine.
Sijui, unakuta mwingine hapendi sana mitandao ya kijamii tofauti na Mama Dangote, unaona?
Okay, sure. Sasa unajua bana, lazima maneno kama haya bana akiona lazima aumie. Anaanza kufikia saa huyu bana mimi nao.
Lakini kama alipewa taarifa kwamba mke wa pili naenda kuoa, haumii.
Yeah, sure.
Yeah, haumii.
Okay.
Si ni kama vile tu Queen Darleen.
Alivyo.
Queen Darleen na Isiaka naye ana mke mwingine.
Mke mwingine hapo.
Au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hivi Uncle Shamte wangu unafanya kazi gani wewe? Uncle Shamte akamuuliza akasema kwamba mimi kazi yangu ni kuliombea taifa lisiwe na watu kama wewe.
Kwa hiyo ni majibu konki.
Huyu jamaa anasema yeye alimuuliza anko hivyo unafanyaga kazi gani? Maana yake huyu ni mbea huyu.
Kwa hiyo maana yake
Sasa huyu Uncle Shamte akasema mimi naliombeaga taifa tulisiwe na watu kama wanawake, watu kama wewe wafe.
Wafe, haitakiwa wawepo. Kwa hiyo ni majibu konki sana kutoka kwa Uncle Shamte.
Huyu mwingine anasema kwamba chezea kulelewa wewe. Wewe unakaa kwenye mjengo wa ndoto yako ambao hukutolea hata jasho. Kwa nini usijishetue? Kuna mwingine akasema kwamba ushindwe kuenjoy vipi wakati unalelewa bwana. Kuna mwingine akasema kwamba anko warai una raha sana wewe. Kuna mwingine akasema kwamba nani kakwambia ndoa ya uzeni na noga? Ili mradi tu ni kusukuma siku maisha basi asonge mbele. Unaona kwamba ndoa ya uzeni siku zote bwana waga inogeshi sana. Kwa hiyo ni kusukuma tu siku basi ili mradi mambo yaende mbele. Kuna mwingine akasema kwamba lakini cha ajabu ni eti bado ulizaa nje, ila wewe anko bwana da ni mkali kweli kwenye game. Anasema kwamba ni wakati wako kwa sasa. Unajua huyu Uncle Shamte bwana kulitokea na skendo kwamba kipindi yupo na Mama Dangote akampa tena ujauzito tena mwanamke mwingine. Lakini Mama Dangote alisema fresh tu, kwani kitu gani? Kwa gani kawaida.
Yeah.
Na unajua mtu ukiwa na pesa bwana ni fresh, yeah.
Akitaka tuendelee, akitaka aache.
Unaona? Sasa Uncle Shamte hakukomea pale, bali tena akaja kuposti picha nyingine ambayo inamuonesha yeye pamoja na mke wake huyo huyo, akisema kwamba mamake Diamond nakupenda sana.
Anasema mamake Diamond.
Mamake Diamond Mama Diamond.
sana. Yaani amebidi amtaje.
Mama Nasibu.
Kuna watu wengine hawamjui bana.
Mamake Diamond wewe, mamake Diamond nakupenda sana.
Yaani watu wajue sasa kwamba ni yeye mwenyewe anaongelewa. Umeona? Kwa sababu unaweza kupost picha kumbe
ukasema Mama Diamond, watu wakasema labda Mama Diamond wapo wengi.
Wapo wengi sana.
Mama yake Diamond. Unajua hapo ni kitu kingine, Mama Diamond na mama yake Diamond, maana yake hapo mmiliki Wa Diamond.
wa Diamond. Anapendwa na mzee Uncle Shamte.
Anapendwa na mzee Uncle Shamte.
Ni hatari.
Mama Dangote anakuja kusema kwamba nakupenda mume wangu zaidi yako hakuna.
Mahaba, yani ni kwamba mahaba yameanza upya.
Mahaba ni uwe.
Mahaba ni galagazi. Ni hatari sana.
Anasema huyo, anasema tunaumia ni sisi tunaosoma comment jamani. Kuna mwingine akasema kwamba mpende mkeo, kuna mwingine akasema kwamba komesha, kuna mwingine akasema kwamba bora upendwe na mwanaume walai. Yule mwenzangu mashavu yanakazana tu, ya kwamba yule mwenzangu mashavu anakazana tu na mawifi tu. Anakazana na mawifi tu. Unajua yule mashavu yetu ni yule mwanamke mwingine. Kwamba yeye kazi yake ni kukazana na mawifi tu. Ya wakati huku mumewe ya anampenda mwanamke mwingine.
Ndio ile skendo kwamba baada ya Mama Dangote kwenda msibani,
ya eti kwamba hatumjui na nini.
Kwa hiyo manake yeye ni rafiki wa mawifi. Kwa mawifi baada ya kuja Mama Dangote wakamweka pembeni kwanza kwenye msiba.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi nataka nikiwa mkubwa niwe kama Mama Dangote na Uncle Shamte. Mfano yani sasa hivi ameshakuwa mfano wa kuigwa.
Ya kwa watu wanajifunza kupitia wao bana.
Ya watu ya
mapenzi hayazeeki bana. Ya wanapendana sana kikweli.
Wanasema ng'ombe azeke maini.
Ng'ombe azeke maini. Kwa bana Mama Dangote bana, Mama Diamond mwenyewe na Uncle Shamte wanaonyesha mahaba mazito sana kwa sasa.
Yeah.
Yaani unajua hawezi ikapita siku ngapi asipomposti mwanamke Mama Diamond asipomposti mume wake, Shamte anamposti mke wake.
Yeah.
Kwa hivyo wanafanya tu interchange lakini
yeah. Huyu hapa mwingine anasema kwamba unafiki mtupu, hamna upendo zaidi ya pesa. Shibamiti wewe.
Aise watu unajua watu Yaani jamaa wanaweza kama kafuata pesa pale kwa Diamond.
wanasema bwana hapa ni pesa. Yani watu wanasema hivyo bwana kwamba jamaa ameenda pale kupiga pesa, hamna cha upendo wala nini. Lakini ndio hivyo bwana, watu wanapendana, watu wamekutana, wamependana, mioyo zimeendana nini fresh, mambo mengine lazima endelee. Au Wewe una maoni gani?
kabisa.
Tupisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.